Mwanaume alikuwa safari, aliporudi mwanaume anafanya kazi Ukerewe visiwani. Kabla ya kurudi siku moja, ilikuwa siku moja kabla ya birthday ya dadangu marehemu, ilikuwa ni tarehe 12. Alimwomba mumewe pesa ampatie aende akaoshe nywele. Baada ya kutoka kuosha nywele, akasema kwani nisipige picha kesho siku yangu ya birthday? Akatoka pale, ilikuwa ni mjini, maeneo ya Uhuru. Akatoka pale mjini akaenda eneo la kupiga picha, alienda Tilapia. Akamwomba dada mmoja, naomba unipige picha, pasina kumfahamisha mume wake. Aliporudi nyumbani, mume wake akapigiwa simu na mtu kwamba tumeiona gari yako maeneo ya Tilapia. Basi ikawa maneno, mke wangu, gari imeonekana maeneo ya Tilapia, kwa nini hujaniaga? Kaambia kweli mume wangu nimefanya makosa, lakini sikuwa nimepanga kwenda, naomba unisamehe. Basi wakaongea usiku huo, mimi nadhani akaisha. Asubuhi shemeji yangu ananipigia simu, ananiambia mbona dadako ananipigia simu zangu hapokei? Naenda kumuuliza ndugu yangu, naambia kuna shida gani? Ananiambia shemeji yako bado ananitukana. Unaona, kweli nimefanya kosa, nimeenda kupiga picha bila kumuomba ruhusa, lakini amekuwa mkali. Unaona, na hakuna kitu chochote nimefanya kibaya kwa sababu nilikuwa na mtoto wangu ambaye huyu ni mtoto wa mume wake, kwa sababu wao hawajapata mtoto. Akasema shahidi mtoto wangu huyu hapa niko naye, amuulize kama kuna chochote kibaya nimefanya aseme. Basi ugomvi ukaisha. Shemeji yangu akaja kesho yake, alivuka akaja. Alipokuja wakaanza tena kama marumbano, kwa sababu siku alikuwa ameenda mjini, akarudi marehemu. Kufika ndani mwanaume akaanza kumkaba, wewe mwanamke unanidharau sana, nikiwepo shahidi mdogo wangu huyu hapa. Akasema unanidharau wewe mwanamke, unanifanyia mambo ya ajabu sana, nasikia maneno mengi mjini na kuvumilia. Mimi niko porini natafuta pesa, unanidhalilisha. Akamwambia mume wangu, kaa chini tuzungumze, shida ni nini? Mbona mimi ndo nafika? Mimi najua labda mambo ya jana yamekwisha. Wakavutana kutoka sebuleni kwenda chumbani, akamsukuma, nikiwepo, nimewazoea muda mwingi, msigombane, nimeamua ule ugomvi, msigombane. Hakunisikia, akamvuta kutoka chumbani akaenda chumba cha watoto akamsukuma. Namzuia, anamwambia shemeji, kaeni chini mzungumze, hakuna haja ya kugombana, mnapigana hivi alafu mwisho wa siku itakuwaje? Kuna watoto hapa, watoto watawachukuliaje? Basi shemeji yangu hakunisikia, wakavutana tena chumbani, akamsukuma. Dada akasema mimi siwezi kuishi bila amani, kila siku kelele, kitu kidogo inakuwa kelele, unaona? Mimi kama tumechokana bora tuachane, unaona? Shemeji yangu akasema leo kuna mmoja atakufa ataenda chini, hamna shida. Akachukua risasi yake akaweka kiunoni, risasi ilikuwa kwenye kabati, akaiweka kiunoni. Nikamzuia, nikamwambia shemeji hapana, nikamtoa shemeji, nikamtoa nje, nikafunga ile mlango, funguo ninayo mimi. Nikaanza kumplease, naambia shemeji hapana, usiongee maneno hivyo. Akaanza kuongea, nasikia maneno mengi sana, mke wangu hivi na hivi, ananidharau, anafanya hiki na kile, nikaa na please na mwisho wa siku hakunisikia, kaniomba funguo kwenda chumbani kuendeleza ugomvi. Sasa mimi nimeamua, naona hawanisikilizi. Kamvuta mkono kumvuta sebleni, akamsukuma ndugu yangu akaanguka chini. Alivyoanguka chini.